Sio ni ng'ombe bwana mkatakata nyama yule angekuwa kama mishikaki.
Ila akakutilisa yule mtoto.
Awa yeye tunaongea mambo shughuli mtibulia kwa kumkubwa zaidi maana.
Ah, basi.
Hauna sasa na mimi wasema tunakupitia sigara.
Ehe, oh mzee. Kumbe baba. Oh,
Bavu. Wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Na kuuliza unanitumbulia mimacho. Wewe unanitafuta nini? Hii nyumba babako?
Mayoduma bostwerini, Mayoduma bostwerini.
Wewe mwanamke wewe.
Sasa ona yanamkuta makubwa.
Ujue nakusubiria wewe.
Hey, jamani. Haya. Saa hizi jioni yote mimi nataka niandae chakula cha jioni. Kitu gani? Eh? Ah.
Unajua unanikasirisha sana baby.
Oh.
Hebu kaa chini.
Maana nishakuwa bebu niache kwanza. Unajua mzee una vituko sana wewe. Mara nishakuwa bebi tayari. Ushaanza kujimilikisha. Mzee una vituko sana. Alafu kama ile swala lako, je, mambo mazuri hataki haraka.
Ngoja kidogo.
Subiria nitakufikiria jamani.
Mimi sina haraka lakini mbona sasa hapa pamepoza poza sasa hivi sipaoni kama vile mwanzo nikija najidai nakuta wale ha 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 ha. Eh?
Hebu ngoja. Usolijua mimi mwenzio mifugo yote nimeuza. Sijataka kero. Mara wanakuja wananibia wanapeleka kwa waganga, mara wanafanya hivi, mara bata akachukua chakula akala. Wewe ushakuona wapi bata akachukua chakula akala? Kwa hiyo nimeamua bora niwauze sasa hivi kupo kwa safi, si umeona eh?
Hayo sio nileta na nikujibu na swala lako lile la mwanzo. Wewe lazima ujiongeze. Nikabidhi moyo wako afu mimi nakurudisha utotoni wewe. Kuangalia unazida.
Nisikize mzee wangu. Tatizo lake una haraka. Afu mambo mazuri hatakaje haraka hata siku moja. Tulia, jibu lako utapata. Lakini mzee wewe kwako ukai kama sijakuona asubuhi, jioni kama saa hizi. Kitu gani?
Sawa.
Sijakupa hivyo. Je, nikikupa wewe utaganda mlangoni wewe?
Sasa lililonileta hapa na mambo haya matatu au mawili. La kwanza linamhusu Maunda na la pili mume wake Maunda. Naam.
Haya, huyo mmeke Maunda na Maunda wamefanya nini tena?
Mimi nadhani bila shaka siku kadhaa nyuma tuliongelea swala la kwenda kuwalalamikia wale kwa mjumbe na mwenyekiti. Nakumbuka
Ndiyo.
eh? Sasa mimi naona swala hilo tuliache, haliwezekani tena. Kwa sababu hata tukaenda kuwashtaki wale watu wameshaelewana, wameshakuwa marafiki. Sasa hata tukaenda kuwashtaki, unavyofikiri wewe tutakuwa na lolote, tutapata nini? Na wale watu ndio walikuwa wanatusumbua sana mtaani. Kwa mwenzangu, swali unalionaje?
Yaani bora umeliona, maana mimi mwenyewe ilikuwa inaniumiza kichwa hatari yani. Sijapata tu muda wa kukaa na wewe kuja kuambia au tuje tuongee, lakini kwa vile umeliona, umekuja umenishirikisha, basi kwangu mimi halina nini, halina tabu. Wenyewe umepatana. Ah, sisi ya kazi gani tena ndugu yangu? Tuwe kimbelembele au kihelehele? Mimi mdomo wangu sasa hivi ndugu yangu, tuache kama alivyo. Chamba umbea huo.
Bafei, Bafei.
nini? Shakucha.
Samahani. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie sasa hapo nimejisahau ndo nakumbuka sasa.
Shida gani?
Mume wangu, mimi kuna story nazisikia hapa mtaani.
Kiukweli sijazipenda kabisa.
Nani kazileta nazo taarifa zinasemaje?
Yaani kuhusu wewe na yule mzee, mzee Mbwembwe yule, mpaka nasikia kila utakapomuona yule mzee, basi wewe ni kumpopoa mawe, kumfukuza baba watu. Sasa mume wangu jamani, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Mimi nikajua taarifa gani ambazo wewe zinakufanya wewe zinakuumiza kichwa. Kwa hiyo taarifa zenyewe ndio hizo. Nisikize mke wangu nikwambie, sawa? Mimi yani kuna binadamu wengine kwanza, yani sija hata nikwambieje. Yaani kuna binadamu wengine wamezaliwa kufuatilia maisha ya watu tu. Maisha yao kufuatilia wanashindwa. Hivi mzee kama yule mimi ananitafuta nini? Hivi unakumbuka siku ile wakati tunakupeleka kliniki? Haiwezekani yeye ananiongelea anatuonyesha onyesha vidole ili wewe. Sasa mimi yule mzee siachi kumkimbiza na mawe mpaka atakapokuja hapa mimi kuniomba msamaha. Kwa sababu kuna wazee wengine wanawaheshimu lakini wanakuvunjia wewe heshima. Sasa mimi sipendagi dharau. Kwa sababu mimi najitafutia mwenyewe na riziki yangu. Sawa, yeye kwa nini aingilie maisha yangu? Yanamhusu nini? Sasa nataka yule mzee mimi niende jela kwa ajili yake.
Lakini mume wangu, kumbuka wewe na yule mzee ni mtu mzima. Wewe ndio kwanza bado mdogo. Sasa utashinda naye wakati gani? Achana naye tu.
Mshenzi. Kwa hiyo ndo analetea dharau. Ukiuliza mimi mdogo. Eh? Uzee wake wote au ujana wake wote aliufanyia wapi? Uzee wake ndo aje kufanya sasa hivi ujinga. Wewe nisikilize, mimi ujinga sitaki. Sawa? Sitaki ujinga na sitaki masiara katika maisha yangu. Kwanza wanakuletea letea maneno hapa, waambie marufuku.
Sawa.
Umenielewa sio? Eh. Kama akija hapa mwambie anisubiri. Kuna lingine? Hamna. Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa hizi habari zako za kutoka sijui naenda kwa nani, sijui nini, nimerudi hapa nimekuta upo. Tutagombana. Unajua kipigo changu.
Majuto ni mjukuu. Maunda leo anayajutia yote aliyowafanyia wenzake, leo na analia.
Ai, sio mume wangu jamani. Yaani sio ataacha lini ugomvi.
Wahenga walisemaje? Usidharau mwembamba wa reli. Siku hiyo mimi nimekaa maskani naangalia hivi namuona Maunda na mume wake. Mume wake kabeba mtoto. Yule Maunda anatembea tu hana kitu chochote. Nikatazama, nikamuonea huruma yule mwanamke. Lakini sio nikasema au Maunda kashamharibu huyu mtoto wa watu jamani, kijana wa watu kashaharibika. Anabeba mtoto yeye anatembea hivi hivi. Nishangaa. Kumbe maneno kayasikia. Asirudie nirudie nyuma kuja kukoroma.
Namteta.
Akanikoromea na mimi sikuwa kinyonge. Ah we. Nikasimama tukakoromeana. Wa! Asiokote mawe. Mzima nika. Mwenzangu nimetoka bado. Mtu mzima.
Mzee Mbwembwe ndugu yangu. Unaona kabisa mandazi ya Mungu yapo pale na pale maskani kwenu mandazi ya Mungu amejaa kibao. Mtu kama hana nguvu afanyeje? Hata kama ingekuwa mimi.
Unachocheka nini? Ndio nakwambia.
Tena pita.
Unachocheka wewe, umefurahi kitu gani? Hilo zuri kupigwa mawe mimi kutoka mbio mtu mzima. Pumbavu. Kaa nyumbani kwako.
Ndugu mzee baba mzuri na baba tunatoka. Wewe mzee, wewe unapenda tatizo mzee baba.
Semaje? Nini? Kwenda huko.
Mzee mzuri wa.
Mtu wangu. Ukoma.
Wewe. Na bado ndugu yangu, kila ninapokuona nitakukumbusha. Umezidi kuchokoza watoto. Umezidi. Jamani. Wazee Mbwembwe. Ningecheka saa ngapi mimi mwenzenu leo? Mzee ana tabu huyu, ndevu zimemporomoka pole, hauna njaa. Kapike, njoo tupike. Ai.
Anaambia ndugu yangu, sababu tuna idea zetu sasa hivi si kutoka kichwani. Tukikutana hapo hapo. Sababu siku hizi mambo yanakwenda big bang. Hakuna shida. Lete maneno.
Sasa mipango yenyewe ndugu yangu tutakuja kukutana hapa. Hapo si kwenye gesi, mwisho wa siku tuambie kwamba tunatukungia gesi tena, watu wazima sisi kama nyumbani upajui kitu gani?
Kwani tukutana guest hapa kuna nini na wewe? Na watu ndio maana mimi ndakuua. Tunapanga mambo yetu. Nataka kukutana lazima tupange mipango. Wewe unaniumiza roho wewe hujui wewe.
Mzee Mbubu unaweza kunihurumia.
Mimi ndio mzee Mbwembwe, ukisikia mwendo sina wasiwasi wote, mimi ukipeleka mbele Kongo, kupeleka kwa Kongo, kwa kushoto nimo, nimo. Mimi sina mbwembwe. Mbwembwe zangu jina la mbwembwe. Jina langu kweli inaonyesha mbwembwe. Wewe kule. Yaani mimi nataka wala hakuna shida. Unachogopa nini? Kama mambo sio na wakati. Muda mrefu mimi nasumbuka na wewe.
Kweli.
Hey. Sasa ukiniesa sawa. Hiyo shiki mimi na mambo. Wewe. Sawa. Sasa unaposema unafikiri nitakukaba nikupeleke ndani. Mimi naongea nawe taratibu.
Aha, oh mzee.
Aya, una mambo.
Kuba baba. Oh,
Kwanza hilo fuko lako.
Wewe nimeenda kusaka kwanza mtumba huko.
Nimeona kipindi chake sijui anaandika madeni ya nini jamani. Jamani, mashoga zangu nimewaita hapa nina jambo moja. Kuna kitu nataka niwaambie. Tasha na Neema. Uje nyinyi mashoga zangu haswa haswa, yani kindakindaki. Nataka tujadili kuhusu swala la Maunda. Maunda jamani amejirudi na anahitaji kusamehewa. Ni ameomba msamaha kwa kila mtu. Sasa sijajua kama kwenu amefika au bado. Ila kwa maneno yake ameomba msamaha kwa kila mtu, kwa kila mtu. Anahitaji kusamehewa jamani. Hebu tulifikirieni hilo. Na mtu akishaomba msamaha, hujua na nia ya dhati.
Zubeda, kwa mimi yani sina kabisa kinyongo na Maunda. Nilishamsamehe kitambo sana. Japokuwa yeye alinifanyia mabaya kibao mpaka nimekuta kisu chini ya kitanda changu. Lakini nimeamua tu kumsamehe kwa sababu ya binadamu kama mimi. Sasa hapo sijui kwa ndugu yako Tasha kama anaweza kumsamehe.
Kiukweli mimi ugomvi na Maunda tushamalizaga kitambo tu. Mimi ninachoona nimemalizana naye na sina shida naye. Ila msije mkamwamini Maunda. Maunda ni mjanja mjanja. Mtakuja kupotea. Isije ikawa mtego yule, namjua mwenyewe yule. Ila mimi sina shida naye.
Basi sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo mashoga zangu, lakini na jambo moja nimeshindwa kukaza mwenzenu. Mpeji langu aligandishi. Mimi nimeona bwana yake. Jina lake Maunda.
Dada mnafiki wewe. Sasa si ndio unafiki wenyewe? Mapenzi ya watu wawili wapenda nao, wewe nakuhusu nini? Ah, jamani njoo kwa slow motion.
Jamani, kibaya kipi nichoongea mimi hapa?
Mbea.
Umbea nini? Kwani sikujui na wewe unajikaza tu bure hapo.
Jamani.
Sasa wewe Zubeda, mapenzi ya mtu yanakuhusu nini? Wewe yule hata kama mbaya mzuri, kuna mtu anamwingilia mwenzie katika mapenzi yake.
Oi. Vitu vya kina kama vya kina Maunda,
Zubeda sipendi.
Sipendi Zubeda. Maana hadi ukija hapa kwako tunaongea vizuri, lakini mwisho wa picha tukiondoka hapa kila mtu lazima tukasirikiane. Sitaki.
Dada.
Jamani, ndio vitu vyenu ambavyo tunavijua vizuri, warembo wa mtaani hapa Uswahilini, mwisho wa siku vitu vyenu kama vile. Ah, na nyie jamani.
Wewe nakuhusu nini?
Aka bwana, hebu nendaga huko bwana nyie. Basi tena kijana kuhitajika.
Hebu tushege huko.
Nachoka mie jamani. Mmezidisha bwana nyie. Sasa mtu sasa akambeba hata mgongoni, mtu akajua ni mdogo wako.
Kwani unambeba wewe?
Hata kama mdogo mimi nitamwambia ukweli. Nitamwambia kabisa siwezi. Yaani lazima nimwambie Maunda yule mtu. Kazidisha bwana. Sasa kama mdogo wake yule jamani.
Mwanangu nakuomba. Nisamehe baba. Nisamehe mzee wangu wewe.
Nikusamehe?
Naam.
Hivi nyie wazee wengine mnakuja duniani kufanya nini?
Kwa nini mwanangu?
Mimi nilikuwa na mzee mwenye heshima
sana sana, kabisa kabisa.
mwenye busara zake Lakini kwa pigo unazoniletea wewe, mimi sio ni mzee wote kukuheshimu. Yaani heshima zangu mimi hupasi kupata.
Kwa nini mwanangu, nimekosea nini lakini?
Wewe unafuatilia mimi maisha yangu.
Na nini? Mimi basi kufuatilia kabisa wewe.
Kwa nini unafuatilia maisha yangu? Wewe maisha yangu mimi yanakuhusu nini?
Mimi baba siwezi kufuatilia maisha yako babangu, wallahi nakwambia. Kweli kabisa. Kwa nini nimekuta maisha yako mwanangu lini?
Wewe mzee unajua mnafiki sana. Mimi kila ninapoenda mimi napata stori zako. Wewe unaniongelea mimi. Mimi nimekosea nini kwani mzee?
Bahati mbaya, unajua tukishazeeka unakuwa na akili zingine mwanangu. Nisamehe baba.
Sasa kwa nini unafuatilia maisha yangu? Yule mwanamke nimekuoa wewe.
Yule wa kwako baba.
Akati namtongoza alikuwepo? Sasa kwa nini unanifuatilia?
Baba, basi nisamehe.
Mimi leo mzee nataka nikuue.
Baba, usiniue, kuua hiyo kazi ngumu sana. Kwanza unaniua vipi mimi mchako saa 12 mwenzangu saa 6. Unaniua unapata nini? Utapata nini? Utapata faida gani babangu?
Au sio?
Baba.
Wewe na yule mama pale mlikuwa mnafanya nini?
Yule mama pale bwana alikuwa ananiambia tuingie guest. Mimi nataka kunywa kwa guest sina. Mimi sio kama unajua. Mimi sio muuni baba.
Ah. Ukitaka msamehe tembea kama ng'ombe.
Na
geuka mseme nataka niende kazini, nitembea kama ng'ombe basi. Mzee sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Oh. Mo. Mo. Tembea kama ng'ombe. Kata miuno. Mo. Mo. Oh, mzee wewe. Unaacha viatu vyako. Ila leo nimejua kumjambisha. Kumbe mama nao dile baba bake.
Nimetoka huko kwenye mzunguko wangu, nimezurura nikasema hata ndani kwangu nisiende. Nije kwa Mashaki ule mpea ulioniambia unanipa ule. Hey! Nimekuja huku kusikiliza.
Yaani katika mtaa, haki ya Mungu Tasha, unapenda umbea. Nimekwambia hivi, ukimaliza mizunguko yako, kazi zako, mpikie mwanaume wako vizuri, unakuja hapa tunaongea. We tena kabla umnania hujaisha vizuri. Sasa hakuna umbea wote ndugu yangu. Mzee Mbwembwe. Mzee Mbwembwe juzi kati tumekutana hapo nyuma. Umeona sasa mwenyewe niko na Mwakisamvu. Mzee Mbwembwe si katoka zake Msimbazi kule. Mashaki nikasimama. Tulikuwa tunaongea tu masuala ya kawaida. Mara kidogo namuona yule pale kuna mvulana wake Aroza na nani na Maunda yule nani yule Ehe.
Kibonge.
Basi ananyata. Ananyata. Sasa kila kiongea naona anazidi kuja. Mara kidogo kainama kaokota maandazi ya Mungu. Unayajua?
Mawe.
Nilikula chocho. Mara kidogo namuona mzee Mbwembwe.
Bonge. We Bonge.
Eh? Vipi?
Yaani mikele hiyo siweza ukajina nini sikio ikaisikia ndugu yangu.
Kwani unasikia?
Nasikia ndio hadi mimi kinachoimbwa. Hatari kwa kweli. Yaani msauti mkubwa hivyo.
Yaani mimi napenda makelele mzio, yaani sijui nipoje. Napenda makelele baba.
Hatari. Hivi Bonge. Wewe na yule mzee Mbwembwe mna matatizo gani?
Unajua nini? Kuna wazee wengine yani wamekuja duniani kwa ajili ya kuwachokoza watu. Wewe. Na yule mzee alikuwa ananifuatilia sana kwenye maisha yangu. Unajua, umeona mwili? Usione hivi. Huu mwili naye ni wa mwaka 1975.
Wewe.
Yeah.
Ah, bo.
Nikasema mvi tu naye hapa.
Wewe wa 1900
75. Yaani hapa kasoro mvi tu.
Mpaka unifanye nimecheka, unajua Bonge una matatizo eh. Ah, na mimi nisemeje?
Basi nakwambia jamani, kaniacha kila nikiangalia hivi Sembombo simuoni, nakuja kupiga jicho hivi. Eh bwana yule kule. Mara kidogo bonge kapusha bonge la jiwe lime hapa sikioni pacha.
We.
Ukakufa. Ndugu yangu nikakufa ugomvi sawa kwangu na siujui.
We.
Yule unaelewa? Naangalia huku mbele. Eh bwana yule kapandisha ule mlima Mtambani ule.
Wewe usiniambie.
Ule msuli kashikilia hivi. Anaenda anakimbia mzee mzima, kila akiangalia huku nyuma. Bonge huyu hapa na mawe, sijui unanielewa? Nikasema hapa niende mbele nirudi. Niende mbele nirudi. Sina nikavurugwa. Nikasema aka sio mtu wa kufa mimi, ugomvi sio wa kwangu. Nikala chocho, nilikimbia. Nimekuja hapa nyumbani kwa kila nikimkumbuka mzee Mbwembwe nikiangalia nje ya nyumbani kwangu mbavu sina. Kila nikiangalia mbavu sina.
Sasa Mashaki, subiri. Kwani unacheka nini?
Ama kweli nimeamini wanaosemaga kwamba nyani au ni kundule. Sawa. Mimi nacheka nini? Wewe mbona wakati naongea ulikuwa unacheka, ulikuwa unacheka nini? Yamekufurahisha mzee Mbwembwe ndio maana uko unacheka, si ndio?
Yule dada.
Yesu unacheka.
Kwanza kuna yule mzee hujamshauri chochote. Au wewe ulimshauri nini?
Wewe unaona hapo kuna kushauri tena hapo? Tokea siku ile mimi hapa nyumbani kwangu hajakanyaga. Maana kila akija hapa nyumbani anaangalia kwanza, anaangalia ile njia anachungulia. Mzee mzima kweli.
Aifanyaga mzee azeki maini. Ndio msemo wake.
Yamezeeka pale maini. Sijui unaelewa?
Maini muache.
Na sijamuona mpaka leo.
Sasa hivi nikiona na mzee Mbwembwe nitacheka kila nitakapomuona.
Sijamuona.
Ah bwana.
Si ndio hivyo ndo umbea wenyewe huo ndugu yangu.
Shoga yangu hapa ningeenda nikikutana na mzee Mbwembwe hata nitoe. Nitachekaje mzee Mbwembwe?
Hata kupiga mzee. Sasa juzi alileta msuli hapa nyumbani kwangu.
Oh!
Kama hutaki basi mimi hapa kasoro mvi tu naye ninapokuambia.
Bonge wewe umezaliwa 1975 wewe. Ah, Bonge niache bwana.
Yaani sio nikuache. Yule mzee ukiachana na hicho. Sawa, yule mzee alikuwa ananifuatilia sana katika maisha yangu. Alafu alikuwa ananiletea sana dharau. Kwa nikasema huyu bila kumtikisa huyu. Huyu mzee atakuwa ana nani? Kwa nikamwamini mganga mayo kwanza nikamkimbiza. Sema ikawa sio kesi, kaja nyumbani nini mwenyewe. Kaeka tintaa, kaeka heshima nini, kamaliza kiume. Nikamwambia mzee, kuanzia leo usinifuatilie na mimi sikufuatilii. Ukitaka ukae kwa amani, usije ukanifuatilia maisha yangu mimi na mke wangu, niache. Sijakuolea wewe mwanamke, na mpaka nimeoa wewe hujanitafutia mwanamke. Oh, mwanangu basi aishe, maana sikai kwa amani hivi na hivi. Nikamwambia ah. Akamwambia unajua hiyo basi ati mtaa, unajua wewe mzee wangu.
Ila kumbuka ule mzee ni mkubwa, wewe ni mdogo Bonge.
Sasa mzee kanizidi kweli, ila unajua pale mzee alinitikiza pale, wao nilikuwa na henya sema unajua nime oya. Asikwambie mtu. Oya nei.
Eh?
Hii mzee kwanza kwangu kuna nini oya nikadindisha afu kwa sababu mama mtu alikuwa. Nikasema mzee wewe wewe. Mzee kweli kajaa upepo mwangu titi.
Sasa Bonge, wewe umejikaza kwa ajili ya mama mtu yuko pembeni. Ungetoka meno ingekuwa
Hivyo hivyo sikimambali kiuni barida. Wewe unadhani mbele ya mama mtu tena wewe isingekuwa dharau? Nimejikaza Mungu mzee naye kakubali, jaza upepo kakubali.
Ule pesa.
Mimi ndo bafei mwingine fotokopi.
Haya bwana, mwe kamemaliza bwana, mimi nafurahi. Jue kugombana gombana sio vizuri, sio wote binadamu, si ndio?
Ya. Ya.
Haya, kama amemaliza na mzee Mbwembwe fresh.
Yule mzee alikuwa ni kila kila.
Hatari kwa kweli.
Bibi lakini mambo mengine.
Fresh. Mama mtu anasemaje?
Haiporudi. Sema dogo anasumbua sumbua hapa wiki mbili tatu, kuna mchunga nataka nifanye nini nikisaa nimpeleke hospitali.
Haya, poa, Mungu atamsaidia atapona basi.
Yeah. Sema fanya uje atoboe.
Nitakuja bwana kumuona.
Wewe Kadodo. Wewe Kadodo. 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 Wewe Kadodo. Bavu. Wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Nakuuliza unanitumbulia mimacho. Wewe unanitafuta nini? Hii nyumba babako? Mpaka unapiga kelele namna hii?
Mzee, hivi hapa babangu kafuata nini? Hapa kapanga baba, nimepanga mimi.
Kapanga babako eh? Umepanga wewe? Sio babako eh? Kwa hiyo ndio maana unanifanyia vurugu na kwenye nyumba yangu, si ndio? Unapiga kelele namna hiyo kwa sababu ya nini?
Hapa mzee, mbona unanitafuta? Watu huko wanafungulia miziki, mikelele kibao, lakini nikifungulia mimi vurugu. Kwani mzee, nimekwambia kodi yako nitakupa? Shida nini?
Wewe usitoe fahamu. Na kudai kodi ya miezi 6 na miezi 4 umeme. Miezi mingapi hiyo? Sio 10. Alafu leo unakuja kwa wabuguzi wanaolipa kodi kwa wakati, unatamba kwenye nyumba hii, unapiga muziki, unacheza ndani. Nyumba yako hii. Unaondoka humu ndani. Sasa hivi sina masiala, unaondoka kweli kweli nakwambia. Kwa sababu nimechoka na wewe Kadodo.
Mzee, nakupa.
Naomba.
Kwa sasa sina. Nitakwambia nitakupa.
Naomba kodi yangu, sio tena mambo masiala kodi yangu. Sasa na, sawa.
Sasa mzee, uko ninapoenda kuelekea huwa nitafuta mizozo. Nitakufanya kama bonge. Nitakuokotea mijiwe. Umeelewa?
Mimi.
Sasa subiri. Nataka kodi? Nataka kodi? Subiri.
Lakini kweli huyu. Ananitisha mimi?
Kakata umeme.
Leo nakuonyesha fashion kama mimi ndio mzee Mbwembwe. Mimi mtoto wa mjini na vile vile oh, unazingua mtoto kama wewe mdogo mdogo. Usipende kunifuatafuata kwenye nyumba yangu. Mimi na maamuzi yote. Sasa leo ndo nakata chumbani kwako upate umeme hata siku moja. Na mpaka utalipa. Aha, unacheka.
Naijua eh?
Ah. Wewe mtoto, kuna kitu unanitafuta. Mbavu wewe.
Kakate. Shika kakate. Kakate umeme.